KITETO 2021. KITETO 2021. Nitakwenda. Hii ni Kibaya hapa Kiteto ambako Mungu wetu ametujalia kuweka mikutano hii Afya Live yenye ushauri wa kisheria na kusikiliza neno la Mungu. Tayari kabisa Mungu wetu ametupatia nafasi hii tena tulivu. Wewe ambaye uko hapa katika eneo hili la Kibaya na wale ambao wanatupata kupitia Hope Channel Tanzania na Radio Morning Star na Rock FM kule Mbeya pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii, napenda kuwakaribisheni na kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu jiunga pamoja nasi kila jioni na ukiendelea kusikiliza mikutano hii. Leo tunalo somo la pekee sana, kama ambavyo tumeendelea kusikiliza maneno ya Bwana yakinena nasi na ujumbe ambao tumeupata kutoka kwa Profesa Aaron Nyagori ambaye amenena nasi kwa nini unakuwaje katika hofu hizi za maisha katika uzima huu wa sasa na namna ambavyo unaweza ukaishi maisha marefu sana ukiwa na Mungu wako na kujali kanuni za maisha haya. Lakini tumepewa nafasi ya pekee. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji waliomaliza kushuka sasa hivi katika jukwaa hili wakimtukuza Mungu huyu ambaye wewe na mimi tunamwamini, Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Kwaya kutoka pale Dodoma Central. Jioni hii ya leo, karibuni popote mlipo na somo la pekee lenye kichwa kinachosema katika chumba cha rubani. Fumba macho pale ulipo tuweze kuzungumza na Mungu kwa sala. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kutukarimu leo jioni kama ambavyo umetualika ukatuwezesha tena kuitikia. Tupatie wasaa mtulivu hapa Kibaya, kule msikilizaji na mtazamaji alipo, onekana kwa kila mmoja wetu ukituhudumia, maana wewe unajua zaidi tunavyoomba. Tubariki kwa neno lako na tusaidie kuitikia sasa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Katika chumba cha rubani, miongoni mwa maeneo ambayo nimevutiwa sana ninapokuwa nasoma katika maeneo kadha wa kadha, sisi tunakwenda, sisi tunasafiri, ninavutiwa sana na kazi ya rubani. Lakini si tu rubani akiwa nje ya chumba kile cha rubani, ila zaidi sana akiwa ndani ya chumba kile cha rubani. Ndege nyingi za kivita sana sana chache nyingi zinakuwa na rubani mmoja, ni chache chache sana ambazo zinakuwa na rubani wawili. Kwa hiyo rubani na rubani mwenza. Lakini nyingi za abiria, kwa hakika sio nyingi, zote za abiria zina rubani zaidi ya mmoja. Kwa hiyo yupo rubani na yupo rubani mwenza, co-pilot. Hawa wako kwenye chumba cha rubani, na mara nyingi unakuta pale huwezi ukaingia bila kibali. Ingawa maneno haya yanapatikana katika maeneo yetu, sio tu katika chumba kile cha rubani, lakini unayapata katika ofisi mbalimbali. Unakuta wameandika tu aliyeruhusiwa pekee, unauthorized personnel only. Yeye aliyeruhusiwa tu ndio aingie. Ndio anaingia kwenye ofisi hiyo, ndio anaingia kwenye chumba hicho, ndio anaingia mahala fulani. Kwa hivyo hawa pia kwenye chumba cha rubani ni yeye tu anaitwa rubani na rubani mwenza, na wale wanaohudumu kwenye ndege akiingia ni kwa huduma maalum kabisa katika chumba cha rubani. Kuna nini katika chumba cha rubani? Nikavutiwa sana. Katika chumba cha rubani ndiyo kituo cha kudhibiti mwendo wa ndege, sio tu mwendo wa ndege, lakini usalama wa ndege. Kana kwamba haitoshi, ni katika chumba rubani, katika chumba cha rubani ndipo mawasiliano yanafanyika. Mawasiliano ya kupaa kwa ndege, mawasiliano ya usalama wa ndege, mawasiliano na walioko kwenye mnara wa mawasiliano katika ardhi. Hao hicho inafanyika yote hapo. Kwa hiyo na taarifa inatokea kwenye runinga mbele ya rubani pale, na hapo ndipo na yeye anawasiliana na walio kwenye mnara wa mawasiliano huku chini, lakini wakati huo huo akiangalia jinsi ndege inavyoenda, taarifa zote, injini zilivyo, mfumo wa kila kitu anakiona hapo, ikiwa inaenda namna gani, afanyeje, taarifa zote anazipata hapo kwenye skrini. Na hiyo chumba hicho ndicho kitovu, ndicho mahali ambapo kuna udhibiti, ndipo mahali ambako yeyote aliyoko ndani ya ndege anapata usalama.
Na kwa sababu hiyo usalama wa chombo, usalama wa abiria, usalama wa kupaa na wale walioko katika mnara wote wanategemea wale walioko pale na taarifa wanazozieleza wakiwa angani safarini. KITETO 2021 tutakwenda katika chumba cha rubani. Jioni hii ya leo, soma pamoja nami neno la Bwana. Tunakumbuka katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 3 na ule mstari wa 22 mpaka 24, Biblia inaeleza ya kwamba kwa sababu ya alichokifanya Adamu, Adamu alifukuzwa kutoka katika bustani ya Eden. Hakuweza tena kula matunda ya uzima. Kuna lugha moja inatajwa na inaonekana kwa watu wengi kama vile Mungu alikusudia mabaya kwao kwa kuwazuia kula matunda yale ya uzima tena. Lakini nataka nikwambie kitu cha pekee. Kulikuwa na ajenda muhimu sana yako wewe na mimi. Kwa nini Mungu aliwazuia wasile tena matunda ya uzima? Kwa sababu kama wangelikula tena matunda ya uzima, tafsiri yake ni kwamba hapasinge kuwepo tena namna nyingine ya kuwaokoa. Kwa hiyo ni katika rehema ya Mungu, katika kuingilia kati kwake, aliwazuia kufikia yale matunda ya uzima. Ndiposa yule kerubi malaika aliyetumwa kwa haraka katunza wasiweze kufikia. Hii inaitwa neema ya Mungu inaonekana kusumbua, neema ya Mungu inaonekana kukataza, kumbe ndiyo inayookoa. Na kwa sababu hiyo wakatoka mbele za Bwana, na kuanzia hapo, baada ya dhambi kwao, mawasiliano na Mungu kwa hakika yakabaki yakiwa na ufinyu wake, kwa sababu walikuwa wanawasiliana yeye kana kwamba mtu anavyozungumza na mtu mwingine, lakini baada ya dhambi hayakuwa hivyo tena. Biblia inatueleza ya kwamba sasa Mungu akatumia neno na akatumia, na Mungu anawasiliana kwa Roho Mtakatifu. Hiyo unasoma Samueli ya pili sura ile ya 23 na mstari ule wa pili, kwa neno na kwa Roho Mtakatifu. Kana kwamba itoshi, bado wanadamu nao wakapata nafasi ya kuwasiliana yeye katika njia hizo hizo ambazo hawamuoni, lakini wanasema naye. Ndiyo njia gani hiyo? Hiyo ni njia ya sala, njia ya maombi. Ndiposa tunasoma katika Mambo ya Nyakati, unasoma ile Mambo ya Nyakati sura ile ya pili mstari ule wa 7 na sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakininyenyekesha wakaniomba, mimi Bwana nitasikia na kuiponya nchi. Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 7 na mstari ule wa 14. Kana kwamba itoshi, Mungu bado alitumia manabii wanadamu aliowachagua kuwa wasemaji wake. Kupitia hivyo mawasiliano yaliendelea kuwa mbashara kwa namna hiyo iliyo na mipaka, akatumia wanadamu. Unasoma wapi hapo? Naam, tunasoma Mungu alitumia manabii. Ndiposa unaweza ukasoma Waibrania sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 3. Mungu ambaye zamani amesema nasi na manabii kwa nyakati nyingi, kwa njia mbalimbali. Mungu amesema na watu wake, ingawa sio kwa namna alivyokuwa hapo kabla, lakini bado kulikuwa na mazungumzo, kulikuwa na mawasiliano katika chumba cha rubani. Hii ni nini maana yake? Hii ni nini maana yake? Bado Mungu alisema na wanadamu kupitia vielelezo. Na hapa tuliangalia kuanzia jana na tutasogea mbele kidogo kwamba Mungu alitumia vielelezo kuonesha ya kwamba mawasiliano yapo. Ndiposa Kutoka sura ya 25 na ule mstari wa 8 Biblia inasema, na wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Nifanyieni patakatifu nipate kukaa kati yao. Sasa patakatifu hapo palikuwaje hapo? Fungua pamoja nami kitabu cha Ibrania sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Hapa nahitaji niweze kusoma pamoja nawe. Waebrania sura ile ya 9 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 7. Katika chumba cha rubani. Biblia inasema Waebrania sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia, Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa saba na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Mstari wa 3, na nyuma ya pazia la pili ile hema itwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano. Mstari ule wa 5, Biblia inasemaje? Inasema, na juu yake makerubi ya utukufu yakitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari ya vitu hivi kimoja kimoja. Mstari ule wa 6, basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani kuingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiatimiza mambo ya ibada. Mstari ule wa 7, lakini katika hema ile ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoaye kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Katika chumba cha rubani. Hii inazungumza nini hii? Maisha yalivyoenda, mnifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Na Biblia inatueleza kwa mtasari, kulikuwa na uzio inaitwa hema ya kutania. Kila Mwisraeli aliyekuwa amefanya dhambi, kwa sababu pasipo damu hakuna ondoleo, hiyo ni Waebrania sura ya 9 mstari wa 22, alipaswa aje atoe kafara. Kwa hivyo alikuja na dhambi yake, lakini ana mnyama wake. Akifika pale, akiingia kwenye lango, ndiposa anaegemea. Na anaposema ile kitabu kile cha mambo ya Walawi sura ya 4 na ule mstari, sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 5. Kwa hakika ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, ya kwamba hawezi kukubaliwa mpaka aegemee. Lile neno linaitwa samak. Samak neno la Kiebrania lenye maana sio tu kuweka, aweke mkono, ina maana ya aegemee. Maana yake weka uzito hapo, tafsiri yake tegemea hicho. Kwa sababu bila huyo kuchinjwa, bila uhai kutoka, huwezi kuwa salama. Tegemea hapo. Kwa hiyo weka mkono wako, tegemea hapo, weka uzito hapo, to lean upon. Weka, egemea, weka uzito, put your weight. Weka hapo akili yako yote. Na ndio maana bila hivyo macho ya Mungu yanayotafiti sio tu anachofanya, lakini ndani ya moyo, sio tu amechinja halafu anaenda. Ndio maana wakati kuhani anafanya huduma, yeye kule anaomba, kwa sababu Mungu anatafuta na kupekua moyo wa mwanadamu. Kama ametoa kinafiki, hatakubaliwa chochote. Lengo aweze kukubaliwa kwa utoaji wa uhai wa mnyama katika chumba cha rubani. Maisha yalienda hivyo, lakini kuna kitu kimoja cha pekee yalivyoenda namna hiyo. Biblia inaeleza hiyo hema ilikaa, na kwa sababu ilikaa kwa design hiyo, Yesu alipokuja katika Injili ya Mathayo sura ya 27 na mstari wa 51, wakati anakata roho, pazia la hekalu likapasuka. Na kwa sababu kila kitu kilimlenga yeye. Kwa nini nasema kila kitu kilenga yeye? Subiri kidogo, nitakuja kueleza. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Maana yake huduma ya hekalu hapa duniani imekoma. Ndiposa ukifata ukweli wa Biblia, leo hatuna madhabahu moja, leo hatuna kuhani hapa duniani mbili, leo hatuna hekalu hapa duniani tatu, hatuna. Kwa sababu alipokuwa anakuja mwanadamu mwenye dhambi alikuwa aingii katika patakatifu. Maana Biblia inasema kulikuwa na vyumba viwili. Ukishaingia kwenye uzio, ikiwa uwanja wa mpira hapa Kibaya hapa, ikiwa uwanja wa uzio huu, ingawa ni mkubwa sana, haukuwa mkubwa kama huu, lakini chukulia tu mfano, basi kuna lango ukiingia, ukishaingia tu pale kuna madhabahu ya sadaka ya Sadaka ya kuteketezwa. Kabla hujaingia chumba cha kwanza, ndiposa unakuta birika la kuogea. Unapoingia chumba cha kwanza kuna kinara cha taa saba na kuna meza ya mikate ya onyesho. Unapokaribia kuingia tu chumba kile cha pili, kuna pazia, na mbele tu ya pazia hapo kuna madhabahu ya kufukiza uvumba. Na ukishavuka hapo unaingia chumba cha pili ambacho kuna sanduku la agano lenye makerubi wawili, halafu kuna kiti cha rehema. Na hapo ndipo Mungu alizungumza nao, akizungumza na Musa akiwa pale. Na kwa sababu hiyo, angalia vitu vya pekee. Naomba usikilize vizuri. Kadiri unaposogea sana karibu na kile chumba, ndivyo unasogelea sana utakatifu. Wewe umesemaje? Nimesema hivi, kadiri unavyopiga hatua kusogea, ndivyo unavyozidi kusogelea utakatifu. Ndiposa kitabu cha Walawi sura ile ya 19 mstari wa kwanza na wa pili, Bwana akamwambia Musa, waambie wana Israeli, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Sasa aliwafundishaje hivyo? Ndiposa unaona alivyokuwa anawafundisha. Huduma zote kwa zinafanyika pale hekaluni katika ile hema yenye chumba cha kwanza na chumba cha pili. Sasa hivi nikupatie uone mfanano ulipo, kwamba ukadi unavyosogea ndivyo unaongezeka katika hali ya utakatifu. Sikiliza vizuri. Unajuaje hivyo? Madhabahu ya kuteketeza sadaka pamoja na birika la kuogea vilifunikwa kwa madini ya shaba. Madini ya shaba. Hiyo utaipata kutoka sura ya 25, sura ya 30, sura ya 28 na 27. Kwa hakika kuanzia sura ya 25 mpaka sura ya 40 inaelezea vyombo vyote na vilivyotengenezwa na kila kitu. Kitabu cha Kutoka sura ya 25 mpaka sura ya 40, vilivyowekwa upande gani katika dira ya ulimwengu. Na kwa sababu hiyo hicho ndicho kilichofanyika. Lakini ukiingia chumba cha kwanza, vyote vilivyotengenezwa havikuachwa hivi hivi. Badala ya kutengenezwa na kufunikwa kwa shaba, vilifunikwa kwa dhahabu. Kuanzia meza ya mikate ya onyesho utasoma utaona. Ukiingia kwenye kinara cha taa saba, ukiingia madhabahu ya kufukizia uvumba ambayo ni sura ya Kutoka 30, ukiendelea kusoma utakuta. Na ukishaingia chumba cha pili, Biblia imetuambia kinaitwa patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo unapozidi kusogea unazidi kusogelea utakatifu. Unapozidi kusogea unasogelea utakatifu. Ukitoka kule nyumbani hapo, unapokuja katika ile hema ya kutania unasogelea utakatifu. Ukiingia kwenye ile hema yenyewe unasogelea utakatifu, na inafika hapo unaishia hapo, kwa sababu wewe sio kuhani. Ukiingia chumba cha kwanza ambaye ni kuhani, unaingia kwenye patakatifu. Sasa angalia hata waliokuwa wanahudumu katika ile hema, wote waliokuwa wanahudumu, kulikuwa na makuhani na kuhani mkuu. Ukiangalia mavazi yao yalikuwa ni tofauti. Kweli walikuwa na nguo, walikuwa wanavaa wote, walikuwa na suruali kwa maana ya kaptura, kwa ajili Biblia imeeleza vizuri, na mavazi mengine. Kweli walikuwa na kilemba kama makuhani, lakini ukisoma mavazi ya kuhani mkuu yalikuwa tofauti. Kuna vitu kama vinne tofauti na vazi la kuhani wa kawaida. Yeye alikuwa na vazi la kitani, yani la blue, na tena lina njuga na komamanga kwa chini, lakini alikuwa na bamba hapa limeandikwa mtakatifu kwa Bwana. Bado alikuwa na kifuko cha kifuani cha hukumu. Kisha alikuwa na naivera inafungwa yenye yale mawe 12 ya thamani, kwa kila kabila jiwe moja. Ilikuwa na Urimu na Thumimu. Kana kwamba itoshi, kuhani huyu mkuu mavazi yake aliyokuwa anavaa yaliashiria utakatifu zaidi, yaliashiria utakatifu zaidi. Ndio ndiposa alikuwa sauti isikike anapoingia mbele za Bwana, maana anapokaribia anakaribia utakatifu zaidi. Na Biblia inasema hivi, kabla hajaingia kile chumba cha pili, patakatifu pa patakatifu, ilipaswa kwanza achukue chetezo, awashe moto, alafu ule moshi uende ukistiri kile kiti cha rehema, na kiti cha rehema ilikuwa ni dhahabu tu. Hiyo unasoma wapi hiyo? Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 25 mstari wa 16 mpaka mstari wa 22, hapo ndipo naambia tengeneza sanduku la mti wa mshita, lifunike kwa dhahabu, na ndani ya sanduku weka mbao za agano, mbao za ushuhuda. Mbao za ushuhuda zimetajwa vizuri kwamba ni zile mbao alizohubiri kisha akaziandika kwa kidole chake, na zinaitwa amri 10. Akamwambia weka ndani ya sanduku la ushuhuda lililofunikwa dhahabu. Halafu juu ya sanduku la ushuhuda weka kiti cha rehema, na kile kiti cha rehema ni dhahabu tupu.
Alafu makerubi ya dhahabu, mmoja upande huu, mmoja upande huu, bawa moja wameipeleka, jingine wamefunika, yaani kuonyesha ushirika wa mbingu katika malaika wakihudumia kwa ajili ya mpango mzima ambao tunajifunza jioni ya leo katika chumba cha rubani. Hapo ndiposa kila kitu kilifanyika. Sasa kilifanyikaje? Kilifanyikaje? Habari hii ilifanyikaje? Imeandikwa kwenye Mambo ya Walawi sura ya 16. Kwa hakika ukianzia mstari wa mpaka mstari wa 5, Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 2 mpaka mstari ule wa 5. Na hapa ninahitaji niweze kusoma pamoja nawe Mambo ya Walawi sura ya 16 na ule mstari wa 2 mpaka mstari ule wa 5. Kisha tutaruka kidogo tuingie mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 2 mpaka mstari wa 5. Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni na ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia. Aha, asiingie hapo. Asiingie hapo mahali patakatifu katika chumba cha rubani, asiingie hapo wakati wowote anaojisikia, hapana. Bali afanyeje? Mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa. Huyu anaambiwa mwambie kwani mkuu asijisikie tu kuingia. Haa. Yeye anaingia mara moja kwa mwaka. Tulisoma ile Ibrania sura ile ya 9 na mstari ule wa 7, katika chumba kile anaingia mara moja kwa mwaka, na huyo ni kuhani mkuu pekee. Sasa mstari wa 3, Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi: moja, ng'ombe mme mchanga kwa sadaka ya dhambi. Mbili, kondoo mme kwa sadaka ya kuteketezwa. Aha, lazima anapokuja aje na hao ng'ombe na nani? Kondoo. Ng'ombe kwa sababu ya sadaka ya nini? Sadaka ya dhambi. Mbili, kondoo mme kwa sadaka ya nini? Ya kuteketezwa. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa mshipi, ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Mstari wa 5, kisha atatwaa mikononi mwa mkutano wa Israeli mbuzi waume wawili, sadaka ya dhambi. Kwa hiyo ana wanyama wangapi? Moja, ng'ombe kwa ajili ya sadaka ya dhambi. Mbili, kondoo mme kwa ajili ya sadaka kuteketezwa. Tatu, anatwaa mbuzi wawili kutoka kwa Israeli. Mkutano watampatia mbuzi wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo na yule anarudia mstari ule wa 5, kisha atatoa mikononi mwa mkutano wa Israeli mbuzi waume wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo mme kwa sadaka ya kuteketezwa. Ndipo hapo akishatwaa, amechukua wale wanyama, ana mavazi, amelikwisha oga, sasa yuko tayari kuingia katika chumba cha rubani. Kwa nini naita chumba cha rubani? Hapa ni aliyeruhusiwa tu kwa wakati maalum tu ndiye anaingia kwenye hicho chumba, na haingii hivi hivi, anakuja na hao wanyama. Ukisoma hapo anaeleza anachokifanya. Kwanza, yule ng'ombe ilikuwa ni kwa ajili yake, mke wake, watoto wake. Sadaka ya dhambi kwa ajili ya kuhani mkuu, kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya watoto wake. Yaani kwa lugha nyingine, kabla kuhani mkuu ajavaa uhusika wa kupatanisha taifa la Israeli, aanze na familia yake. Haleluya, haleluya. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, familia inabeba uhusika namba moja mbele za Bwana kwa kila anayehudumu, kwa kila anayehudumu. Hiyo na kwa sababu hiyo akishachukua damu ya kwanza kukanyaga mbele za Bwana kwenye chumba cha rubani, sio ya taifa ya Israeli, ni ya kwake na familia yake. Angalia mstari ule wa 12 mpaka mstari wa 16. Biblia inasema hivi: Walawi 16 mstari wa 12 mpaka 16. Kisha atatwaa chetezo kilichojaa makaa ya moto yatokayo katika madhabahu iliyo mbele za Bwana, na konzi mbili za uvumba mzuri uliopondwa sana mikononi mwake, naye atauleta ndani ya pazia. 13. Kisha atatia ule uvumba juu ya moto mbele za Bwana, ili moshi wa ule uvumba ukisitiri kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, asije akafa. 14. Kisha atatwaa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kuinyunyiza kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki, juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki na mbele upande wa mashariki na mbele ya kiti cha rehema atainyunyiza ile damu kwa kidole chake mara saba. Kwa hiyo ile damu iliyobeba uhusika wa dhambi ya kuhani mkuu, dhambi ya mke wake, dhambi ya watoto, ndiyo ya kwanza mbele za sanduku la agano kwenye kiti cha rehema pale upande wa mashariki, na juu yake atanyunyiza kwa kidole chake mara saba. Alafu mstari wa 15, kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu na kuileta damu yake ndani ya pazia, na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe, na kuinyunyiza juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. 16, naye atafanya upatanisho moja kwa ajili ya mahali patakatifu. Aha, kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli, ndiyo, na kwa sababu ya makosa yao, naam, kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania, hema ya kukutania ikaayo pamoja nao katikati ya machafu yao. Sasa nini kinafanyika hapa katika chumba cha rubani? Mara ambako mpango mzima wa ukombozi unashughulikiwa, nifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Tafsiri yake ni nini? Kumbe dhambi zote ambazo kila aliyetenda dhambi aliungama, akaja na mnyama akaungama juu, ameweka mkono katika yule kichwa cha yule mnyama akamchinja, damu ikachukuliwa ikaingia chumba kile cha kwanza, ikaingia kwenye madhabahu, sio chumba cha kwanza, kwenye madhabahu, kwa sababu damu iliyokuwa inaingia katika chumba kile cha kwanza ni damu ya kiongozi wa jamii, na hii ya wakati wa sikukuu ya upatanisho. Zingine zilikuwa zina utaratibu namna ya kufanyiwa, na ukisoma pale ilikuwa ananyunyiza kwenye pembe za madhabahu kama ni ya mtu mmoja mmoja. Na kwa sababu hiyo, kumbe mchakato huo wote haukumaanisha ya kwamba eti amefanyiwa upatanisho, ila kwa mujibu wa Walawi 1 mstari wa 3 na wa 4, amekubaliwa. Hicho ndicho kilikuwa kinafanyika. Kwa hivyo ile damu lengo lake ni kukubaliwa, lakini bado hajatakaswa. Siku ya utakaso ilikuwa inafanyika tu mara moja kwa mwaka, ambayo ni mwezi wa 7 tarehe 10 kwa kalenda ya Kiebrania. Hiyo ndiyo ilikuwa siku ya utakaso ambayo kwa hakika kwa hii kalenda ni Oktoba 22. Na kwa sababu hiyo, hii ambayo ni Gregorian calendar. Na kwa sababu hiyo Mungu alikuwa anawafundisha wanapokubaliwa kwa utoaji wa kafara, wamekubali kwamba mimi ni mdhambi, siwezi kujiokoa, yuko atakayeniokoa. Damu ya yule mnyama inapoletwa na kufanyiwa huduma na kuhani, dhambi inabaki hapo hapo katika patakatifu, katika madhabahu, kama ni ya jamii ya kiongozi, katika patakatifu, na zinasubiri siku hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 7, na inaitwa siku ya upatanisho. Na mwenye kuruhusiwa kuingia hapo ni kuhani mkuu mara moja kila mwaka. Yeye sasa ndipo anafanya huduma kwa ajili ya familia yake na yeye. Kisha sasa anachukua yule mbuzi kwa niaba ya taifa zima. Baada ya kuchinja na kuchukua ile damu, hapo ndipo dhambi zote zilizokwisha ingia katika ile chumba Sasa akiwa nazo kuhani, na anapita chumba cha kwanza, anaingia chumba cha pili. Kwa hakika ndani ya huduma hii, ili pazia linalotenganisha vyumba huwa limeshaondolewa, liko upande huu na upande huu, kwa hiyo inakuwa kama chumba kimoja. Na hii sasa ndiyo kazi ambayo kuhani mkuu sasa yuko uso kwa uso na yeye aketie juu ya sanduku la agano, juu ya kiti cha rehema cha dhahabu tupu. Na nini kinafanyika? Ile damu lazima iende kwenye kiti cha rehema juu ya sanduku. Ikifika pale, ndipo huduma yote ikishakamilika, ndipo anatoka. Leo sitazungumza atakachofanya baadaye. Nataka uone tu ya kwamba dhambi zote za taifa zima, wote waliopata huduma hii ni kwa vile waliungama dhambi zao walipokuja kwenye hema ya kutania. Hao tu ndio waliopata mafao ya huduma ya kuhani mkuu alipochinja yule mbuzi kwa niaba ya watu wa taifa la Israeli. Ile damu sasa mikononi mwa kuhani mkuu inaponyunyizwa juu ya kiti cha rehema mbele yake upande wa mashariki mara saba, maana yake ni nini? Damu ile inakutana na mambo mawili. La kwanza, inakutana na rehema. Kwa nini ni muhimu rehema? Ni muhimu kwa sababu huyu damu iliyokuja sio ya mwanadamu, damu iliyokuja ni ya mnyama. Kwa hivyo maana yake ni nini? Ni kweli amekubali ana hatia, anastahili kuuawa, mshahara wa dhambi ni mauti, lakini Mungu alikwisha weka mbadala, na kwa sababu amekiri ndani ya yeye ajaye, hii ndiyo inaitwa rehema. Kwa hiyo kwenye kiti cha rehema hapo damu lazima ifike. Ile rehema kwa nini imeshikana sanduku la agano? Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Hapa nataka twende katika kitabu kile cha Wathesalonike ya kwanza sura ya 3. Soma pamoja nami mstari wa 12 na mstari wa 13. Wathesalonike ya kwanza, sikiliza vizuri hapa. Wathesalonike ya kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa 12 na 13. Neno la Mungu linasema jioni ya leo, ili mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi ili mwingie katika ufalme wake na utukufu wake. Mstari wa 13, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mliolisikia kwenu, mlilipokea si kama neno la wanadamu. Hiyo nilikuwa nasoma sura ile ya pili, baadaye nitaingia sura ya 3. Kama sio neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Sasa anakuja anaelezea hawa wanaoamini na lile neno nalotenda kazi ndani yao linatendaje basi? Angalia sasa sura ya 3. Angalia sasa sura ya 3 mstari wa 12 na ule mstari wa 13. Bwana na waongeze. Bwana awaongeze. Awaongeze katika nini? Sikiliza vizuri. Na kuwazidisha katika nini, msomaji? Katika upendo. Awaongeze na kuwazidisha katika upendo. Nini maana yake? Anachoeleza ni kwamba muongezeke, mukue katika upendo. Sasa nataka niweze kujua kitu gani anaeleza hapa mtumishi wa Bwana. Naendelea kunukuu, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu. Angalia mstari wa 13, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za nani? Mbele za Mungu Baba yenu, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu pamoja na watakatifu wake wote. Naomba nisikize vizuri hapa.
Anaposema anawazidisha, anawaongeza katika upendo, wapate kuwa imara mioyoni mwao, yaani wawe watakatifu, sio mbele za wanadamu, mbele za Mungu, utakatifu bila lawama. Naomba usikilize anachosema nini. Kukua katika upendo ni kukua katika utakatifu. Narudia, kukua katika upendo, Paulo anawaandikia Wathesalonike, ni kukua katika utakatifu. Nikawa najiuliza, ndiposa alisema ile kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 2, watakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wao ni mtakatifu. Lakini nataka kujua, kwa sababu hii ni tabia ya Mungu ya kukua katika upendo, eti ni kukua katika utakatifu. Vina uhusiano gani? Kumbuka tuko kwenye chumba, niko hapa kwenye chumba cha rubani, tunahitaji kuweza kuona ambaye asimamia masuala zima mawasiliano kwako na mimi, huku akiendelea kudhibiti kuokolewa kwangu na kuokolewa kwako, hiki akiendelea kuangalia safari yetu iendelee kuwa salama, maana tunakwenda Kiteto 2021. Anafanyaje kwamba kuongezeka katika upendo ni kuongezeka katika utakatifu? Vinafanyikaje hivi? Nakumbuka katika Walawi sura ya 19 na mstari wa 18, Yesu huyu huyu alimwambia Musa maneno haya, akasema hivi, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ni Walawi 19 mstari wa 18. Lakini pia ukienda kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na mstari wa 5, Biblia inasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako zote. Yaani hapo unaona kumpenda jirani kama nafsi yako. Hiyo Walawi 19 mstari wa 18. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Kumbukumbu 6 mstari wa 5. Ndiposa nikajua, sikiliza vizuri, kupenda ndiyo kanuni kubwa sana katika Biblia, kubwa sana. Lakini kumbuka Paulo ameandika kwa Tesalonike, anawaambia kuweni, Mungu awazidishe katika kupenda, na halafu muwe watakatifu wasio na lawama mbele za Mungu. Nikaeleza ya kwamba kupenda, kukua katika kupenda ni kukua katika utakatifu. Sasa angalia uhusiano ulioko hapa. Sasa ikiwa anaposema mpende Bwana Mungu wako, Kumbukumbu la Torati, mpende jirani yako katika Walawi 19 mstari ule wa 18. Haya yote Yesu aliyaweka pamoja. Nenda Mathayo sura ya 22 mstari wa 36 mpaka mstari wa 40. Mathayo sura ya 22 katika chumba cha rubani. Naomba usikize vizuri leo, jioni hii ya leo, Mathayo sura ya 22. Hapa kuna neno la Mungu wako na Mungu wangu. Mathayo sura ya 22 mstari ule wa 36. Angalia mstari wa 35 mpaka mstari wa 40. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mstari wa 38. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sikiliza mstari wa 40. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Ndiposa nikaelewa kwa nini katika chumba cha rubani, kwa nini yeye ambaye ameketi juu ya kiti cha rehema, huyu ambaye juu ya kiti cha rehema kimeshikana na sanduku la agano, kwa mujibu wa Kutoka 25 mstari wa 16 mpaka mstari wa 22, yeye anayeketi hapo juu, kwa nini mpaka damu ifike hapo? Kwa nini Paulo anaandika Wathesalonike, mnapokuwa kwenye upendo mnakuwa katika utakatifu? Yaani mtu hawezi kukua katika upendo na asiwe mtakatifu. Ndiposa watu waliokuja pale, kila anapokaribia ndipo utakatifu unaongezeka. Kumbe alipokuwa anakuja, hii damu inapokuja pale inagusana rehema. Huyu ndio Mungu mwenye upendo, tabia yake ya maadili, kwa sababu waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 8 anasema Mungu ni pendo. Lakini anaposema Mungu ni pendo, haishii kwamba ni pendo, bali inaelezea kama ni pendo atakuwa mtakatifu, maana yeye ni mtakatifu.
Na kwa sababu hiyo hapa kuna mbao mbili za mawe. Naomba usikize jioni ya leo, tuko kwenye chumba cha rubani. Hakuna yeyote atakayeitwa mtakatifu, kwa sababu Ibrania sura ya 12 na mstari wa 14 Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Ikiwa ndivyo, kumbe msamaha, kukubalika unafanyika ninapokiri na kuweka mkono juu ya Yesu Kristo, wewe ambaye utaenda pale. Lakini ninapofanya hivyo, tafsiri yake ni nini? Basi kifo cha Yesu, kifo cha Yesu katika damu yake. Angalia kitabu kile cha Ibrania sura ile ya 10. Fungua Ibrania sura ya 10 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Soma pamoja nami. Ibrania sura ya 10 mstari ule wa 18 mpaka mstari ule wa 20. Angalia kile ambacho neno la Mungu linaeleza hapa. Waebrania sura ya 10 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Neno la Mungu linasema jioni ya leo, basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. 19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia wapi? Wa kuingia wapi? Patakatifu. Tunatumia nini kuingia? Kwa damu ya nani? Ya Yesu. 20. Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani mwili wa nani? Mwili wake. Maana yake tumepenya, tunaingia pale katika chumba cha rubani, si kwa sababu tumetumia nini, ni kwa kifo cha nani? Cha Yesu na kwa damu yake. Sasa yuko pale. Hivi ndio maana Biblia inaeleza katika Ibrania sura ile ya 8 mstari wa kwanza na mstari wa pili, neno la Mungu linasema basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume katika kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, muhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Kwa hiyo Yesu yuko patakatifu pa mbinguni. Kwa damu yake tunaweza tukaingia katika chumba cha rubani. Maana yake ni nini? Tumeamini Yesu na kifo chake pekee kinatuokoa. Sasa yuko wapi? Yuko kwenye patakatifu pa patakatifu katika chumba cha rubani. Na Biblia inaeleza hivi, kwa damu yake sasa tuna ujasiri wa kuingia hapo. Ukiwa hapa Kibaya, ukiwa hapa Kiteto, ukiwa hapa Tanzania, ukiwa kule China, ukiwa kule Australia, ukiwa kwa Uarabuni, kule Amerika, kule Ulaya, popote ulipo, tunaingia hapo kwenye chumba cha rubani kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo peke yake. Na anapoingia pale, tafsiri yake ni kwamba wametenda dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti. Ndiyo maana damu lazima igusane na amri za Mungu, kwa sababu ni swala la kisheria. Nitakuja kuielezea kidogo hapo mbele, sio leo. Ndiposa mtu yeyote asikudanganye, mtu yeyote asikudanganye kwamba utakuwa mtakatifu bila damu yako katika Yesu Kristo, ambayo damu ya pekee haijafika kwenye sanduku. Shetani amewajengea watu hofu, anawaambia ya kwamba hakuna haja ya amri 10 za Mungu. Ngoja nikwambie, kadiri unapoingia katika hema ya kukutania, utamkuta Mungu ameketi kwenye madhabahu, ingawa ni njema, wala utamkuta kwenye meza mikate ya onyesho, wala utamkuta kwenye kinara cha taa saba, wala madhabahu ya kufukiza uvumba. Pita kwenye pazia, ingia chumba cha pili kinaitwa patakatifu pa patakatifu. Hapo utamkuta amekaa katika sifa kuu mbili: rehema, watanikaribia kwa sababu ya rehema zake. Mbili, sheria, sheria yake. Shetani ametujaza leo hofu. Watu hawataki kusikia sheria ya Mungu. Kumbe sheria ya Bwana ndipo Mungu ameketi hapo kwenye kiti cha rehema, kimeshikana na sheria yake. Hakuna utakatifu pasipo kukaguliwa. Kwa nini? Hatamuki yeyote kwamba ni mtakatifu, yeyote kwamba anapenda bila Neema, sheria, neema ya Mungu na sheria yake. Yesu aliiweka vizuri akasema hivi, ile Mathayo 22 mstari wa 40 akasema, katika hizi torati, hii sheria mbili, mpende Bwana Mungu wako, hiyo ni amri hiyo kuu tena ya kwanza, na ya pili ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani akasema katika hizi mbili hutegemea torati na manabii. Torati ni nini? Maandiko yote ya Musa toka mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Manabii ni nini? Ni maandiko yote ambayo Mungu aliwatumia katika Agano la Kale. Anachosema Yesu ni hivi, kwa hakika Biblia yote Agano la Kale inazungumzia mpende Mungu, pende jirani yako kama nafsi yako. Yaani Biblia nzima inasema hayo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ikiwa unapenda, utakuja kwa rehema zake, damu yako itaenda kwenye kiti cha rehema na juu ya sanduku la agano lenye mbao mbili za mawe. Katika kupenda, unapokuwa kupenda, unakuwa utakatifu. Utakatifu ni utakaso. Ndio maana ile siku iliitwa siku ya upatanisho. Hii ni siku ambayo Mungu pekee kwa kuona hii damu ikigusana na neema yake au rehema zake pamoja na amri zake, ndiposa kinachoitwa upatanisho na utakaso vilifanyika. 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 Hicho ndicho kitu cha pekee ambacho tunahitaji kujua, ndiposa vilifanyika. Katika Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Waebrania sura ya 14, neno la Mungu linasema nini jioni ya leo? Waebrania sura ya 10, sorry, Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 14 hata mstari wa 16. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. 16. Basi na tukikaribie kiti cha rehema, kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Na tukaribie kwa ujasiri. Anachosema nini? Tabia ya Mungu ya neema, rehema za Mungu. Mungu ni pendo. Halafu utakatifu wake, sheria yake, vilivyoshikana. Ndio maana ile Zaburi 89 mstari wa 14 unaeleza kiti cha Mungu kimeshikana, rehema na kweli, fadhili na kweli vimekutana. Ndiposa Zaburi 85 na ule mstari wa 10 unasema vinabusiana. Yaani Mungu anataka atufundishe ya kwamba kwa kweli mshahara wa dhambi ni mauti, ila weka kiti cha rehema, hapo watanikaribia, wataingia katika chumba cha rubani, sio kwa damu yao, ila waliamini kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo pekee wanapokuwa wamekaribia katika kuweka mkono wao juu ya Yesu Kristo. Yesu ni Bwana na Mwokozi. Yesu anachukua ile damu yake mwenyewe. Ndiposa Biblia inaeleza katika kitabu kile cha Petro, anaeleza wazi tumekombolewa sio kwa fedha wala kwa dhahabu, bali ni kwa damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo. Na kwa sababu ya damu hiyo pekee, inapogusa kiti cha rehema na kugusa sanduku la vinapofika hapo, posa kinachoitwa upatanisho na upatanisho vinafanyika. Ndipo mwanadamu anakubaliwa huwa ametakaswa. Upendo unapokuwa kwenye upendo, upendo hauwezi kuutafsiri vyovyote vile, unatafsiriwa kwenye sanduku la ushuhuda, tabia yake. Mtu yeyote anayesema anampenda Mungu, maana upendo watu wanafikiri ni hisia, wanafikiri upendo ni kuhisi. Ndio maana unaona watu wengi anazungumza habari ya ashiki juu ya tamaa, juu ya hisia zake, anafikiri ni upendo. Upendo ni kanuni takatifu adilifu ya Mungu, na imetafsiriwa katika neno la Mungu, sheria yake. Ndiposa Yesu anasema mkinipenda mtazishika Amri zangu. Yaani maana yake ni nini? Ili mtu aweze kutunza amri zake lazima aanze na kupenda, kwa sababu ni kwa kupenda Mungu ameweka neema yake. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Na jioni hii ya leo, ingia katika chumba cha rubani. Hapo hapo ndipo utaona mchakato mzima wa kutakaswa kwangu na kutakaswa kwako. Kristo mbele za Baba, mkono wa kuume, kwa damu yake pekee ikienda mbele za Baba. Mimi niliwafia kwa sababu waliniamini, kwa sababu walinikiri. Wanaweza kutakaswa, wanaweza kutengwa na maovu yao milele kabla hajaja mara ya pili. Sasa hivi tunatiwa moyo tufanye ujasiri kuingia pale. Tunaingia pale kwa sababu nini anatufundisha katika hizi mbili? Kumpenda Mungu ni kuwa mtakatifu, na kuwa mtakatifu ni kugusana. Damu ya Yesu pekee inapogusana na kiti cha rehema kenye kilichoshikamana na sanduku la agano lenye mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, kidole cha Mungu. Ni katika amri 10 za Mungu ndiposa unapata mtasari wa tabia ya Mungu ya upendo. Biblia inachosema ni hivi, katika Torati na manabii zote ziko hapo. Ndio maana hata ukisoma zile amri 10, ya kwanza mpaka ya 4 inahusu kumpenda Mungu. Hiyo ndio inaitwa ya kwanza, amri iliyo kuu tena ya kwanza inayosema mkumbuke. Biblia inaeleza vizuri juu ya zile amri 4 za kwanza na amri 6 za kwanza. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Atambui miungu yoyote. Kama unampenda Mungu, amesema usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala duniani wala majini chini ya dunia. Hiyo ni amri ya pili, usivisujudie wala kuvitumikia. Kisha akasema uheshimu, akaeleza usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, maana Mungu hatawahesabiwa kwamba hawana hatia wao walitajao jina la Bwana Mungu wao bure. Amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usitende kazi, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mgeni aliye katika malango yako. Kwa maana kwa siku sita Bwana Mungu alifanya mbingu na nchi na dunia na vyote vijazavyo, na kwa siku ya saba akapumzika akastarehe. Na si amri hiyo zote ya kwanza mpaka ya 4 ndio inayosema yampende Bwana Mungu wako. Huwezi ukasema unampenda Bwana Mungu na una sanamu, unatumikia sanamu kwa jina la Mtakatifu Semba, kwa jina la nani. Huwezi hata siku moja. Huwezi kumpenda Bwana Mungu wako na unashika ambacho kinaitwa tu siku cha Bwana. Shika kitakatifu siku ya Bwana. Biblia haisemi kitakatifu siku ya Bwana. Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Uitakase. Ikiwa unampenda Yesu, kama sio maneno, kama sio brabra, najua hiyo ni kazi ya shetani. Watu wa Mungu wengi wanampenda Yesu. Ndiposa jioni ya leo nitakwenda katika chumba cha rubani. Hapo utakuta ameshikana na amri zake. Mungu anapenda tabia yake. Siku ya Sabato takuja kuelezeni huku baadaye, siku chache zilizobaki. Ndiposa naingia zile amri 6: waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako, usitamani. Hizo zote 6 ndio zinasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo Yesu akasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Maana yake ni nini? Hakuwezi kuwepo mtakatifu bila kukutana na upendo wa Mungu. Mtu anapokuwa kwenye upendo wa Mungu anakuwa kwenye utakatifu. Jioni ya leo na tukaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, tukapate rehema. Tunakaribiaje? Tunaamini Yesu yuko mbele za Baba. Baba ameketi pale katika chumba cha rubani. Hapo ndipo kila kitu kinafanyika. Hapo ndipo msamaha wa dhambi na kuhesabiwa kwamba kwa neema ya Mungu na kwa utakaso tumetakaswa. Damu ya Yesu Kristo na wote walioungama katika yeye inapogusa pale, ndiposa tunapatanishwa na Mungu wetu. Na jioni hii hapo ndipo penye tumaini. Hapo ndipo penye tumaini. Sio tu kusema Yesu na kuamini.
Haishii pale, ila ndio mchakato wa kukubaliwa. Ila tafsiri yake ni nini? Yesu yuko pale mbele za Baba kwenye kiti cha rehema, kimeshikana na sanduku la agano lenye mbao mbili za mawe. Yesu ana wito jioni ya leo. Wito wa kwanza, fanya ujasiri, karibieni kiti cha rehema mpate neema. Fanyeni ujasiri ndugu zangu wapendwa, karibieni pale. Jambo la pili, utakaso unagusana na sheria yake. Kukua katika upendo ni kukua katika utakatifu. Kukua katika utakatifu maana yake ni kutakaswa. Huko ndiko kupenda. Jioni ya leo wanaosema pamoja nami, Baba nisaidie nami nachukua ujasiri jioni ya leo kuikaribia kiti cha rehema, tupate rehema ya kupatanishwa na kutakaswa. Simama pale ulipo, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Popote pale ulipo unanisikiliza katika ile mitandao ya kijamii, pale unaponisikiliza katika Hope Channel International, pale ulipo nyumbani, ukiwa popote kwenye gari yako, umeketi pale nje kwa mbali, karibia kiti cha rehema. Na jioni ya leo kwa mara nyingine tena, naamini waweza kutembea, waweza kupiga hatua. Kama ni nyumbani, piga hatua mbele ya runinga yako pale. Yesu akuone ujasiri, karibia kwa kiti cha rehema. Na kama uko kwenye mikutano hii unasema, Yesu nakaribia, nitakaribia kwa rehema zako. Ninaamini katika huduma yako mbele ya rehema zile. Naamini huduma yako kwa sababu ya amri zako. Hii ndio kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, na amri zake sio nzito. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 3. Na unasema hivyo pamoja nami jioni ya leo. Tembea pale ulipo, tembea tu. Wale kwenye mkutano hapa Kibaya, tembea tu hapa mbele, kuna ombi la pekee. Tembea tu. Wewe ulioko pale nyumbani, piga hatua tu, wala usibeze. Fanya ujasiri, kisogelee kiti cha rehema kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaingia pale, tunaingia pale. Tembea tu pale ulipo jioni hii ya leo. Na kuna ubatizo siku ya Ijumaa. Popote pale ulipo, fanya utaratibu, nenda kaeleze viongozi kama ni kanisani pale kwenye kituo, kama ni nyumbani uliza mtu yeyote. Kuna namba ya simu ambayo inatembea katika maombezi, lakini kwa ajili ya ubatizo. Hata kama unahitaji ubatizo uko mbali, weka tu nahitaji kwa ajili ya ubatizo, na watu wa Mungu watakuunganisha na kanisa liko karibu nawe, nawe utabatizwa katika kumpenda Bwana na kutakaswa kwa neno lake. Na kwa sababu hiyo, Mungu, weka sheria yako ndani yangu. Kukua katika upendo ni kukua katika utakatifu. Tuombe. Asante Mungu wetu wa mbinguni, asante jioni ya leo kwa kutupatia ujasiri kuingia katika chumba cha rubani wakati huu ambako bado amani yako inahubiriwa, inapatikana. Bado tunaweza kupata fursa hizi za kuketi na kusikia hili neno ili litutakase. Bado miili yetu ina afya, akili zetu ziko timamu. Tunajua Mungu wetu ulituchagua wewe na ukatuita tukakuitikia. Kwa mioyo ya dhati kabisa tumekutii maishani mwetu kwa kadri ya mapenzi yako. Leo pia umetutia moyo tukaribie kiti cha rehema. Wako watu wako ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo hapa Kibaya, na wako watu wako ambao wamejitoa kokote waliko, lakini wasaidie ujasiri wao usirudi nyuma, hata utakapoendelea kututhibitisha tu hapo safarini. Tutendee hivyo jioni ya leo, tutwae salama katika mbawa zako tunaporejea nyumbani. Utuhifadhi usiku wa leo na kutuamsha tena asubuhi. Asante kwa kutunyenyekesha na kutuingiza katika chumba chako cha rubani. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana wabariki sana. Wale ambao bado majina yao hawajatoa kwa ajili ya ubatizo, viongozi wetu watabaki hapa, lakini kwenye kule vituo toa jina lako, na kama ni nyumbani, hiyo namba inayopita kwenye runinga yako hapo, ichukue hiyo namba, uliza nitafika kwa kanisa hili liko sehemu gani hapa nilipo, eleza uko wapi na namba yako ya simu hapo, na tutakusha na kanisa la karibu na wewe. Bwana awe nasi.